No. Yaani hapo mtu anakuja tu kwa tu mtu anakuja kwa room.
Kumbe hapo. Dogo. Surprise. Yeah. Kwani una furaha na mimi?
Surprise mama yako. Surprise ndo nini?
Si umeniona?
Tena nimekuja kufanya nini?
Nilikuwa masiku mingi sana. Sasa si mimi nilikuwa mpenzi wako.
Wa wapi?
Si yako?
Si uliniacha?
Ah, si kukuacha. Ni ile zinakumbuka mtu anakasirikanga.
Ah, sasa hii hasira yako usiniletee mimi. Mimi nilikuwa naenda mashughuli zangu, acha kuniharibia muda sawa?
Ah, usini disappoint.
Eh,
Wewe, amenye nakuweka kwa roho
roho ya gro gani?
yangu.
Namna gani wewe bwana? Acha ujinga.
Wewe, hebu funga mlango tuongee.
Tuongee nini? Wacha niende shughuli zangu wewe.
Tunakuja, nimekuja tuongee. Nimetoka kwetu nikakuja tuongee.
Malaya wewe. Sawa, mimi nimekwambia ukuje. Mimi niko na shughuli zangu.
Sina maana nimekupiga surprise.
Surprise ndo nini? Surprise your food bwana.
Kwani unitaki?
Mimi sikutaki. Nilikwambia mimi na story na mapenzi nilichoka nazo. Do you know what I am doing bwana? Eh? Mimi si mjinga bwana. Mimi si mtoto. Wale mnasema vitovu hazijapona. Mimi si yuko kaa wewe bwana.
Kwani nani mtoto hapa?
Na wewe ndo uko na wewe ni mama mzee lakini uko na utoto. Sugar mami wewe tu.
Enyewe mtu mwenye hataki mwingine anaweza mbandika hata majina, tunaweza ita mtu chura, muite chenye unataka juu humtaki.
Eh, sikutaki juu mwenyewe ndo ulinitaka. Ushaiona mimi nimesimama tu hivi. Eh, Eva simama hapa hivi nakutaka nakupenda. Kama si wewe kunisumbua hadi kwa marafiki zangu. Mtu mwenyewe nywele zinakaa fidodido. Unaona? Heri mimi nibaki hapa na sura yangu nyeusi kwani nitakufa. Nikiwa peke yangu nitakufa.
Nataka ujue hivi. Sijakuja hapa juu ya mapenzi. Nimekuja hapa kukulipiza kisasi. Penye ulinifanyia na ule msichana beshte yangu. Umenisikia? Na kwanza leo ati mimi nakutaka. Mambo ya mapenzi yangu na wewe iliisha. Saa hii ni kulipisha kizazi na lipisha.
Eh.
Wewe usitaki kujua nalipisha aje. Nataka uweke hiyo kwa akili.
Wewe ndio lipiza hizo vizazi zako. Utawalipiza hadi fourth generation ama generation gani? Mtu mwenyewe anakaa sura chura hapa hivi. Watu wengine sijui mko na akili kweli? Acha niende kwa kazi.
Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Mimi hata saa hii sina mapenzi. Huyo mwanaume anamwacha, huyu msichana ndio naye kivyake. Shosho, kweli. Mimi ni shosho. Mtu anaita shosho juu ya msichana. Haya. Alisikia venye namwambia ananipepea pesa akaamua ati atamnyakua. Huyo hatakaa na yeye.
Ever sasa ataanza kunichukulia aje? Rafiki yangu ni kama nimemgongea, lakini Dogo hakufanya kitu poa. Kama alikuwa anajua mbona hakuniambia? Ever. Dogo ni jamaa innocent tu, yule mtu hana story mob. Hapo sasa tabia yake inanifurahisha.
Aha. Customer wajilete sasa, kujileta wenyewe. Kuna mambo ya kumenyana hapa hivi. Eh. Kamsichana mambo?
Sasa
Imekuwa ni how long?
so long hatujaonana.
2 days ama 4 days?
More than you.
Ati ni too long. Wacha nilete kiti keti.
Oh.
Mimi nachokesha sana. Nitaketi, mimi nitasimama ama nikubebe?
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Mm.
Eh,
Nimechoka.
leo ukaamua kunitembelea.
Mm.
Umeendaje leo?
Leo si nimeamua tu kutembea huku. Niliacha ile time ukiwa umejam.
Hiyo ni kawaida ya mwanaume, lazima mambo zingine huwa tuna jam tu, after some time tunarudi normal.
Mm.
Unajua sasa ukilazimishiwa mapenzi ni nini? Unafaa kulazimishiwa mapenzi kweli? Haifai kulazimishwa, si ndio?
Mm.
Eh, sasa mbona nilazimishiwe? Sasa huyo Eva mimi ananilazimisha kwa kumpenda aje sasa? Mwenyewe anakaa tu mzee. Sugar, sugar, sugar what?
Achana na Eva. Eva ni best yangu sana.
Beshte yako.
Mm.
Sasa mbona uko na marafiki kao?
Maybe hiyo ni habit yake tu, tabia yake maybe.
Hey, ako na tabia zingine za kiajabu sana. Mimi hunishangaza sana.
Anakuwa tu hivyo.
Sasa mimi napigwa kama mtoto.
Usijali.
Napigwa kama mtoto. Hii ni sawa tu. Nishakubali yote. Sasa hivi kuhusu kuna kitu nilikuwa nimekwambia hawa.
Mm.
Nakikumbuka?
Nikumbushe. Mimi nilisahau.
Eh, nianzaje sasa? Nakumbuka hiyo day yenye nilikuja first tukikutana.
Mm.
Nilikwambia nini?
Nilisahau. Uko na vitu mingi kwa kichwa.
Ai, mtoto mdogo na vitu mingi kwa kichwa.
Nilisahau. Eh.
Hakuna mambo ya vitu mingi kwa kichwa.
Wewe nikumbushe, uliniambia nini?
Nilikwambia mimi niko na feel like
Mm. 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 Mm.
yeah, umeelewa.
Nimekupata sasa.
Umepata?
Mm.
Alafu sasa kofia.
Hiyo. Usijali. Kama mmeachana na Eva, space sasa imekuwa ni yangu.
Na venye rafiki yako hautaleta shida.
Kama ni rafiki yangu, as long as nyinyi mmeachana.
Ah, mimi sitaki story zake, lakini yeye ananisumbua hadi leo amefika huku. Hadi jana amefika kwangu.
Taona tu vile kutakuwa.
Na akijua tunadate atakufanyia nini? Atakuni.
Sidhani.
Manake nilisikia akijigamba tu tu.
Lakini sitaki kumgongea.
Eh?
Lakini sitaki kumgongea Eva.
Yeye mwenyewe alijileta, mimi sikumwendea. In fact mimi nilikuwa tu zangu zangu hivyo, mwenyewe akajileta.
Mm.
Akanitafuta mwenyewe kwa hiari zake. Mi mtoto mdogo sijapona hata kipofu ya nianze kusumbuana na wamama, labda watu saizi yangu hivi ni sawa. Sasa mbona niendee mama, mama wa watoto, mama wa familia, ni kijana mdogo, mtoto wa wenyewe, singular, plural.
Oh.
Sasa nimesimama hadi nimechoka, si tunaweza enda kwa nyumba.
Mm. Ulikuwa unataka kwenda kwa nyumba? Unaishi wapi kwa nyumbani?
Si mbali, ni hapa around tu, nimetaka niende nifanye wapi, kama nguo zote zimechafuka, nione kama naweza osha ama kama unaweza nisaidia kuosha.
Oh. Mm. Mhm.
Naosha au una rinse ama una rinse unaosha nini kirinse,
Eh.
si ndio?
Mm.
Alafu tupike ka lunch ama namna gani?
Tufike kwanza tunaenda kuona.